Kwa ajili kwanza kutunza na kuboresha afya, lakini wale ambao tunakizungumza the sense of longevity ama kuboresha ama kuongeza umri wa mtu ni mojawapo ya faida ambayo tunaipata kwenye bidhaa hii, lakini imetumika kufanya balancing ya cholesterol mwilini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ilikuwa inaboresha mfumo wa kinga, lakini ilikuwa inaboresha mfumo mzima wa namna ambavyo mwili unajiendesha. Hicho ni cha pili. Lakini kwa jamii za Japani pamoja na Korea tradition vile vile haina tofauti na Chinese, we call the traditional Chinese medicines, nayo pia imekuwa ikitumika kwa ajili ya kukinga maradhi tofauti tofauti, imetumika kwa ajili ya kutibu maradhi tofauti tofauti, na ilikuwa inafahamika kwa jina maarufu Reishi kwa tamaduni za Japani. Kwa hivyo tunaona umuhimu ama ubora wa namna ambavyo Ganoderma yenyewe, hatujazungumzia hapa product yetu ya kwanza ama ya pili, lakini namna ambavyo ilikuwa inatumika kwenye jamii ama kwenye jamii za zamani kabisa. Sasa tuzungumzie sasa usasa ambao sasa tunauzungumza kwetu kwa maana modern research and cultivations. Sasa na hapa tulipo ambapo tunaiona BF Suma. Kwa nini BF Suma inaleta bidhaa kama hizi? Ama kwa nini BF Suma imetuletea lineup ya bidhaa hizi? Cha kwanza kabisa ni kutokana na changamoto ambazo zipo kwenye jamii zetu. Sawa? Tunajua kinga ya mwili, ili wewe uweze kuwa imara, ili uweze kufanya majukumu yako ya kila siku, ni lazima utunze kinga yako, si ndivyo? Na tunafahamu namna ambavyo mwili unajijenga na namna ambavyo shughuli zetu tunazofanya, unakuta kinga zetu zinapungua kwa kadri ambavyo tunazidi kukua. Sawa? Kwa hivyo ndipo ambapo tafiti tofauti tofauti zimekuwa zikifanyika kuona ni nini ambacho kinaweza kupatikana kwenye Ganoderma, na ndipo ambapo bidhaa zetu zilianza kutokea hapo. Sasa tuzungumzie asili ama namna ambavyo mwili unaweza ukachakata Ganoderma. Wanasema kama ingewezekana mwanadamu tupewe ile tunaita the Ganoderma fruit body, alafu tui consume bila kuchakatwa kwa namna yote ile, uwezo wa mwili kuweza kufyonza virutubisho kwa njia ya kawaida kabisa ni baina ya asilimia 0 mpaka asilimia 6 mpaka 9. Maana yake hakuna uwezekano wa kawaida wa mwili wa mwanadamu kupata virutubisho kwa wingi kama mtu angeweza kuconsume Ganoderma itself. Na ndipo ambapo sasa kwa kuona umuhimu wa faida ambazo zinapatikana kwenye Ganoderma, kampuni ya BF Suma ika-apply teknolojia tofauti tofauti, teknolojia ambazo kwanza ni ghali, sawa sawa, ni teknolojia za kipekee duniani kuchakata mmea ama kuchakata uyoga wa Ganoderma kupata product, na ndipo kwa mara ya kwanza tukapata bidhaa yetu kuu, Pure and Broken Ganoderma Spore Oil. Jamani, tusikilizane vizuri, kutakuwa kuna maswali na kutakuwa kuna zawadi. Sawa eh? Sasa kwa vile kikawaida mwili hauwezi kuchakata the fruit body of Ganoderma, sawa? Teknolojia ya kwanza Kiswahili inafahamika kama teknolojia ya uvunjaji vunjaji, inaitwa the low temperature nano wall breaking technology. Kazi yake ilikuwa ni kuvunja vunja ule uyoga, sawa sawa, kwa ajili ya kufanya urahisi kwa mwili kudigest ama kwa ajili ya kufanya urahisi kwa mwili kusynthesize zile nutrients. Na nutrients ambazo tunaizungumzia hapa ni zile nutrients kuu mbili, polysaccharides pamoja na triterpenoids, ambazo kiasili mwili hauwezi kufyonza kwa ile njia ya kawaida ya kwamba uconsume Ganoderma itself. Tunaelewana vizuri? Sasa tulisema mara ya kwanza kwamba kiasili kama ingekuwa unaweza kuutafuna ule uyoga ni kati ya asilimia 0 mpaka 9 ya mwili wako kuweza kufyonza. Sasa the applications of the ultra low nano wall breaking technology iliweza kuongeza ufanisi kwa mwili kuweza kufyonza kutoka asilimia 9 mpaka asilimia 99. Na ndipo ambapo bidhaa yetu tunasema kwa nini Pure and Broken Ganoderma Spores ni bora zaidi. Kwanza ina matokeo haraka, pili ni rahisi kwa mwili kufyonza virutubisho takribani asilimia 99. Sawa eh? Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, sawa eh? Tunazungumzia Ganoderma, si ndio? Ganoderma ambayo tunazo product lineup tofauti tofauti ambazo zina share ingredient. Tunapozungumzia Polysaccharides pamoja na triterpenoid. Tunapozungumzia polysaccharides, peptides, kwa maana bidhaa zile tukianza kuzitaja Yunzhi, Reishi, Quadreishi, Pure and Broken yenyewe pamoja na hii ya sasa hivi zina share virutubisho. Tunaelewana vizuri? Kwa nini sasa tunapaswa kwenda kujifunza Pure and Broken Ganoderma Spore Oil? Hello? Tuko sawa? Okay. Sasa nataka tutafsiri huu mchoro mara moja alafu tuende kwenye maelezo. Sawa eh? Nilikuwa nazungumza hapa napiga story kwamba kihalisia hii inaitwa Changbai Mountain Ganoderma. Ndio ule uyoga mwekundu ambao tunauzungumza, ambao si rahisi kwa hali ya kawaida miili yetu sisi kuweza kupata virutubisho kwa wingi ule ambao unatakiwa. Na ndipo ambapo teknolojia ya kwanza ilikuwa ni kuvunja vunja na kupata sawa sawa the Pure and Broken Ganoderma Spore Powder ambayo ilitutengenezea product yetu ya kwanza. Hapa uwezo wa mwili kufyonza ilikuwa ni asilimia 99. Pale mwanzoni uwezo ulikuwa ni kati ya asilimia 0 mpaka asilimia 9. Sawa? Lakini tafiti bado zinafanyika. Ubora ama faida za Ganoderma bado zinaendelea kufanyika tafiti tofauti tofauti. Tunafahamu ubora wa bidhaa ambazo kiasili ziko kwenye mfumo wa mafuta, si ndio? Na tunafahamu sisi ni Waafrika, namna ambavyo sisi tunachakata tukapata mafuta ya nazi, tunafanya nini? Je, ambayo inatumia mgandamizo wa hali ya juu wa hewa ya carbon dioxide na temperature ndogo sana kupata mafuta kutoka kwenye powder. Tukiwa tunazungumza bidhaa hizi, ni lazima tuguse hizi technology ambayo ina control the whole mechanism ya namna ambavyo bidhaa inafanya kazi. Pata ni upi? Sasa Pure and Broken Ganoderma Spores Deluxe hii ina awali ya mwili kuconsume kawaida kutoka asilimia 0 mpaka 9 mpaka asilimia 99. Hii ilikuwa ni ile pure ambayo tunaifahamu. Lakini pure sasa hivi uwezo wa mwili kufyonza virutubisho ni mara 45 ya product ile ya kwanza. Hapo vipi? Tunaelewa jamani kidogo eh? Kwamba tukiwa tunazungumzia ufanisi, tukiwa tunazungumzia ubora, tukiwa tunazungumza ile competitive advantage ya Pure and Broken Ganoderma Spore Oil compared to any other Ganoderma product lineup ni zaidi ya mara 45 ya mwili kuweza kufyonza virutubisho. Inatupatia vitu gani? Ya kwanza, it offers the highest concentrations of Ganoderma triterpenes and polysaccharides to optimize its therapeutic effect. Hii inatupatia concentration ya juu zaidi kuliko bidhaa nyingine yoyote ile ya Ganoderma. Na nikisema bidhaa nyingine yote ya Ganoderma, tunazungumzia Reishi, tunazungumzia Quadreishi, tunazungumzia Yunzhi. Sawa sawa eh? Hapa ndipo ambapo unapata kiasi kikubwa cha triterpenoids pamoja na polysaccharides. Jamani, hizi triterpenoids na polysaccharide ndizo the active bioactive compounds ambazo zinapatikana kwenye Ganoderma. Namba mbili, teknolojia iliyotumika. Sasa sisi wote ni wanadamu, si ndio? Na siku moja nilifundishwa kwamba, na ilikuwa mara ya kwanza kabisa nafanya presentation Ilala, niliambiwa mojawapo ya testimony ya mtumiaji wa NMN's capsule ilikuwa ni kwamba mwili unachoka sana. Mtu alikuwa amezungumza. Mwingine akasema kwamba hakuna kwenye kujengwa kusipokuwa na nini, na uharibifu, si ndio? Wakati mwingine unapotumia dawa ama bidhaa ama kirutubisho chochote, unakuta mwili unapaswa kuadapt new mechanisms, namna ya kujilinda, sawa sawa. Kwa hiyo kuna kuwaga na hizo challenges. Sasa nataka kuileta kwenye mtazamo huu. Maendeleo yote yale lazima yawe na athari kwenye mazingira, sawa? Na kama kampuni ni lazima iwe conscious na namna ambavyo inatunza mazingira. The application of different technologies katika productions, different technologies katika research lazima siwe ziko conscious na mazingira. Tunapozungumza the supercritical carbon dioxide extraction technology, kwanza ni teknolojia ambayo inatumia mgandamizo wa hewa, sawa sawa, lakini application ya jotoridi ama moto ni kwa kiasi kidogo sana, na ndio maana tunasema the most gentle extraction technology in the market, removing all impurities and only leaving pure bioactive compounds. Lakini kingine cha mwisho, hii ni teknolojia rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo kwanza inatuhakikishia kwamba inaondoa impurities za namna yoyote ile. Kumbuka ile asilimia 0.1 ambayo iliachwa kwenye bidhaa ya awali, 0.1% guys, Ni kubwa, si ndivyo? Tukifanya computations kwenye mathematics, eh? Ni kubwa sana athari zake. Maana yake bidhaa hii bado inapaswa kufanyiwa research. Kwa hiyo hii inatuhakikishia kwamba hakuna impurities ya namna yoyote ile. Inatuachia polysaccharides pamoja na triterpene ikiwa ni clear out of any type of impurities. Na muhimu zaidi ni teknolojia rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo hata ukiambiwa sasa, najua tunafanya corporate marketing, sawa sawa, tunatoka tunaomba presentation, kuna swali la msingi ambalo mara nyingi unaweza ukaulizwa. Yawezekana, imagine unatoka hapa unaenda kuomba presentation ofisi fulani. Kwa kawaida labda unaenda kwenye ofisi alafu unaomba, okay, nataka kuzungumza na wafanyakazi, unataka kupresent, si ndivyo? Na one of them, mojawapo ya swali la msingi ambao mtu anaweza kujiuliza, je, ni kweli mna bidhaa? Ziko wapi? Sawa sawa. Yawezekana huyu ni mtumiaji wa bidhaa za kampuni fulani, kampuni labda shindani, sitaki kutaja jina, anakuambia nataka uniambie kwa nini BF Suma? Sawa? Swali la kwa nini BF Suma, unapaswa uonyeshe competitive advantage ya BF Suma ukilinganisha na kampuni zingine. Hasa competitive advantage utaipata wapi? Ni kwenye bidhaa zetu ambazo tuko nazo. Competitive advantage utaipata wapi? Kwenye compensation mechanism ambazo tuko nazo na vitu vingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu namna ambavyo bidhaa pamoja na kampuni how iko conscious na either mazingira na vitu vingine. Lakini cha mwisho, it offer the longest lasting effect for immune health. Tutaja kuona hapa ni nani ambaye anapaswa kutumia Pure and Broken Ganoderma Spore Oil. Lakini jibu ni rahisi tu. Tunafahamu tunaweza tukapata prospect wapya, si ndio? Tunaweza kupata watu wapya ambao watakuwa wanatumia hizi bidhaa, lakini tunao tayari watu, database yetu ama kazi data zinatuonyesha kwamba tunao watu ambao tulishawapatia sisi Reishi, tumeshawapatia Quad Reishi, tumepatia Yunzi, si ndivyo? Tumeshapatia Pure yenyewe awali. Sasa tunataka tu upsell, tuwape PB oil. Hawa tunasema only those people who want the best of Ganoderma, wale ambao wanataka the longest effect of immune health, ndio ambao wanapaswa kutumia bidhaa hii. Sawa sawa. Okay. Sasa haya ni maelezo ya msingi bidhaa hii inafanya nini. Sawa? Faida, na faida hizi tumeziandika kwa Kiswahili tukapost kwenye magrupu yetu yale wakati tunatuma taarifa. Inafanya vitu vingi sana jamani. Kwanza inasaidia kubalance cholesterol. Tunafahamu kila mtu hapa kwa kadri ambavyo tunaishi anatafuta namna, unene unakuja, si ndivyo? Lakini anatafuta tu namna ya kuweza kubalance kiasi cha mafuta kwa sababu athari yake huwa haiji kwa haraka. Sawa sawa. Taratibu unaanza kukumbwa na pressure ambazo hazieleweki na vitu vingine. Kwa hiyo itakusaidia kubalance kiasi cha cholesterol mwilini. Lakini itasaidia kuongeza kinga ya mwili, lakini kuongeza hamu ya kula, lakini ina sustain ama inaboresha afya ya ini, lakini inaondosha, ni anti-tumor. Sawa sawa. Inasaidia kuondosha vimbe tofauti tofauti na hasa fibroids na vitu vingine. Faida ni nyingi sana. Ina slow down metastasis ambayo ni namna ambavyo kansa inaenea mwilini. Lakini vile vile inasaidia kuondoa sumu mwilini. Tunafahamu free radicals ama ile tunaita reactive oxygen species ambazo zinatengenezwa kutokana na body metabolism. Metabolism, one of the side effect ama one of the impact ni kutengeneza reactive oxygen species ambazo zikizidi kiasi chake mwilini au mwili ukishindwa kucontrol, ndio athari zake tunasema free radicals imezidi, anaanza kuwa na sag skin, anaanza kudevelop zile tunaita ni aging factors like ngozi inasinyaa, anakuwa na wrinkles na vitu vingine. Ni kijana huyu barobaro, si ndio? Lakini tayari ngozi yake inaanza kushuka kwa sababu mwili umeshindwa kucontrol the negative impact ya nini, ya free radicals. Kwa faida ni nyingi sana. Lakini kipengele kinachofuata kinaelezea mchakato. Ule mchoro wa kwanza ndio unaonekana hapa mara ya pili. Sawa? Kwamba tunayo Ganoderma lucidum ama the fruit body of Ganoderma. Sawa? Baada ya kuapply the ultra low nano wall breaking technology tukapata spores ambao ni product yetu hii. Sawa sawa? Baada ya kuchakata kwa kutumia carbon dioxide, supercritical carbon dioxide extraction technology tukapata spore oil ambayo ndio bidhaa yetu tunaizungumza sasa. Kama nilivyosema awali, nimesema kwamba tunazo bidhaa ambazo Zina share asili. Sawa sawa? Tukisema kwamba kwenye mzizi wake zote unazikuta zinatokea kwenye Ganoderma. Tunaelewana kwanza huko ndani? Okay. Na tukisema tufanye ratings ya hizi product tutazipata katika mfumo huu. Kwa nini hii tunasema hii ndio the most premium product in the market kwenye Ganoderma product lineup? Sasa tukianza kuzipanga, tunayo the fruit body of Ganoderma ambao ukiangalia, tarudisha nyuma kidogo. Naomba nizipange hivi. Pale juu tuiweke pure and broken Ganoderma spores. Sawa sawa? Halafu chini tuiweke pure and broken Ganoderma spore oil. Halafu mtiririko unaofuatia tunazikuta product tatu. Tunaikuta Yunzhi, tunaikuta Reishi na Quadreishi. Sawa? Sasa product zile mbili za kwanza hautakuwa na uwezo wa kuzipata kwa namna yoyote ile bila kuapply extensive technology. Sawa? Tuna supercritical carbon dioxide, halafu tuna the ultra low nano breaking technology. Sawa sawa? Product zetu hizi tatu za chini hazihitaji. Hizi zinatumia kitu inaitwa the fruit body of Ganoderma. Na ndio maana concentrations ya polysaccharide na triterpene utanikuta kwa uchache sana. Sasa tukizipanga tunapata mtiririko huu. Ya kwanza tunapata the basic product. Tukizungumzia Yunzhi, tukizungumzia Quadreishi, tukizungumzia nini nyingine? Reishi. Sawa sawa? Tukizikompare na haya madungu jeshi mawili, hizi ni basic product. Sawa sawa? Ni one of the basic product despite of their advantages, despite of their impact kwenye immune health. Hizi ni basic products. Tukisema to rate is 2 of 10% ama whether is 20% out of 100. Sawa? Hizi ni bidhaa za kawaida. Lakini baada ya kuapply the ultra low nano breaking technology ambapo ime boost up to 99.9% absorption rate. Na kama tukiipa max ni 7 kwa 10, hii ni advanced product. Tunaifahamu kuanzia mwaka jana kurudi miaka yote, hii ni one of the star products, si ndivyo? Ilikuwa ni product yetu kubwa ambayo kiuhalisia imetupambania sana huko nje kwenye PV. Sawa sawa, hii ni advanced product. Lakini baada ya kuapply the supercritical carbon dioxide extraction technology ambayo ina offer 3 times of the concentrations ya polysaccharide na triterpenoids. Sawa, kwa ajili ya highest protection of immune systems. Hii ni premium product. Haturegard tena kama advanced product, guys. Hii ni worst of the top notch product. Yaani kama tukisema kwamba wangapi wanatumia simu? Tunawaita hapa, si ndivyo? Hawa ni wale ambao wanatumia the high end phones. Na tutakuja kuzungumza the high end products ya nani ambaye anapaswa kutumia. Sawa? Maelezo kuhusiana na teknolojia yanaendelea, lakini niliyazungumza hapa: extraction with the carbon dioxide generate bioactive compound with high purity. Why? Kwa sababu kuna low application of what? Of heat. Lakini low temperature prevent damage of bioactive compounds, is eco-friendly, clean and no harsh chemicals used. Ni asili kabisa. Hakuna teknolojia ama kemikali ambazo zimetumika katika uchakataji. Nani ambaye anapaswa kutumia? Sawa? Nani ambaye anapaswa kutumia? Tuzungumze hapa. Na hapa uzuri tuna mimi naita moving testimonies. Sawa? Nitawataja watu kwa majina. Sawa? Sawa? Lakini nataka kusema nini? Kila mtu ana deserve the taste of luxury. The taste of luxury. Hakuna mtu ambaye hapa ndani tukimtoa Mr. Ibrahim hapa. Sawa sawa? Hakuna mtu ambaye hataki kuenjoy luxury life. Hiyo ni shauku na hiyo ni wish ya kila mtu kwamba ninapoamka asubuhi niwe naamka sehemu ambayo nimelala vizuri, sio? Ninaposhusha mguu wangu niwe nakanyaga sehemu nzuri, gari ninayotembelea iwe ni nzuri, saa ninayovaa, nguo ninazovaa, watu ninaokutana nao. Jamani, kuna watu pia wa kukutana nao, si ndio? Yes. Sasa tunasema kila mtu ana deserve taste of luxury. Kwa nini tunasema hii ni one of the luxury product? Kwa sababu hata watumiaji wake, despite of all the factors ambazo zinatuaminisha kwamba kinga ya mwili ni jukumu la kila mtu. Uongo? Hello? Kinga ya mwili ni jukumu la nini? La kila mtu.
Lakini naomba niwaulize tena, nimeshauliza hili swali nikiwa nafanya training huko kwingine, kwamba tunapoendaga pharmacy huwa tunakuaga na specifications ya dawa ambayo tunazitaka, si ndio? Ukitaka Panadol unasema nataka ya Kenya, si ndivyo? Ukitaka bidhaa fulani nataka ya India au ya wapi, kwa sababu tunaamini kwamba hiyo ndio nini, ndio bidhaa bora ama ina ufanisi zaidi kuliko zingine zote, si ndio? Sawa sawa. Lakini endapo utataka bidhaa ambayo inakuhakikishia kwamba utakuwa na ubora wa kinga ya mwili wako, utahitaji PB oil. Na ndio maana tunasema kila mtu anahitaji the taste of luxury. Unataka kukaa sehemu nzuri, unataka kuishi kwenye nyumba nzuri, unataka kudrive gari nzuri, na hata pale unapofanya selection of supplements, you need to go for Pure and Broken Ganoderma Spore Oil. Hii inatupa mtazamo wa nani ambaye tunapaswa kwenda kumkutana naye, sawa? Tunakutana na wabunge, tunakutana na mawaziri, tunakutana na the most important character ama people kwenye jamii zetu. Hao tunapaswa kuwapelekea product hii. Tafsiri yake ni nini? Na hata bei yake pia inakuwa ni bei ya tofauti sana. Unapoenda kuuza product leo Mbagala Kuu mfano, na unapotoka ukaenda Masaki, Mikocheni, maeneo hayo ambayo tunafahamu, si ndio? Ni tofauti, si ndio? Na hata unapoenda ku pitch ni tofauti kabisa. Na wakati mwingine unajitazama unaenda kukutana na nani, si ndivyo? Yes. Sasa bado sijajibu swali. Product hii ni kwa ajili ya nani? Nimejibu swali la kwanza kabisa kwamba ulinzi ama uboreshaji wa kinga ya mwili ni jukumu la kila mtu. Lakini product hii ni kwa ajili ya watu hawa. Ya kwanza, for those people who want the best of Ganoderma. Hii nilizungumza awali kwamba watu ambao tunaenda kuwauzia product hii sio watu wapya, wakati mwingine ni wale ambao tayari wanajua faida ya Ganoderma. Sawa? Nilifanya TOT Dodoma, TOT ya pili ya mwaka huu. Na one of my trainers ama watu ambao nikutana nao alikutana na mzee ambaye alishaenda China, sawa sawa, na alishakuwa mtumiaji wa product ambayo ina Ganoderma inside, na hakuwa anafahamu kwamba Tanzania kuna kampuni ambayo inauza product ambayo iko na nini? Iko na Ganoderma. Alipokutana na yule mtu alinunua za kwake alinunua 5, sawa sawa, na baadaye akarudi kuja kuchukua za familia yake nzima. Kwa hiyo hawa tunasema those people who want the best of Ganoderma, they know the benefit of Ganoderma, lakini sasa wanataka kuboresha, sawa sawa. Ni hawa ambao tayari wanatumia simu ambazo ni ghali, lakini si wanajua kwamba mwezi huu wa sita, mwezi wa tano kuelekea mwezi wa sita, Google anatoa simu yao mpya, iPhone nao anatoa simu yao mpya, anaisubiri ile, si ndio? Hao ndio tunawa target. That's number one. Number two, the most premium product. Wale ambao wanahitaji kutumia katika maisha yao ya kawaida, wanataka kutumia only premium product. Hawa wanahitaji kutumia product hii. Lakini ya tatu, wale ambao kwanza they value the state of immune health. Sawa sawa, lakini wanataka the highest protection of immune health. Hawa wanahitaji hii product. Lakini sote kwa pamoja hapa tunapaswa kufahamu kwamba health is wealth. Hakuna kuchakarika kwa namna yoyote ile kama huna afya. Sawa? Kwa hivyo walizungumza hapa Mwijage kwamba ili uweze kuiuza product hii ni lazima tuwe na shuhuda za kutosha. Sawa? Ni lazima tutumie bidhaa hii. Ni lazima tuonyeshe ubora wa bidhaa hii. Lakini lazima tuifahamu bidhaa hii. Huwa nakuwa very comfortable kufundisha ama kuwa comfortable kuamini kwamba huyu mtu anaenda kuzungumza na customers, ama anaenda kuzungumza na prospect, anafahamu anachoenda kukizungumza. Unapaswa kuifahamu bidhaa. Matumizi. Hii ni rahisi sana. Product name ni Pure and Broken Ganoderma Spores Deluxe Capsules. Chupa yake ama kile kikopo kina vidonge 60. Nafahamu ile bidhaa ya awali ilikuwa na vidonge vingapi? 30. Sawa, na ili ikamilike dozi kwa vile ni viwili kwa siku, ibidi atumie chupa ngapi? Chupa mbili. Lakini hii chupa kimoja kina vidonge 60. Na vidonge vyake ni oil type of tablets. Tunafahamu detox, eh? Hatuwezi kuona kwa mfano. Hapana. Mmekuja na zile product? Mmebeba? Tununue tuweze kuona. Lakini I can take that risk Dakika moja. Nitaleta vidonge viwili tuvione tu afu navirudisha. Na yule muuzaji pale ambapo mtumiaji huyo hawi regarded kama mtu mzima. Tunaelewana vizuri? Lakini bei yake ni dola 128 na ina PV 102. Hello. Bei yake ni dola 128 na ina PV 102. Hii ndio product yetu inaitwa Pure and Broken Ganoderma Spores Oil. Sasa nilisema awali kwamba kutakuwa kuna zawadi na kutakuwa kuna maswali pia. Tunaenda upande wa maswali. Baada ya maswali, kwa ufupi sana nita introduce two new kids product. Nafahamu tayari tunazifahamu. Sio kongamano hili ama mjumuiko huu sio kwa ajili ya bidhaa hizo, lakini kwa vile tumekutana lazima tuzungumzie kwa uchache wake. Sawa sawa? Tunaelewana eh? Bidhaa iko ina vidonge vile ama tembe zinazunguruka, utaweza kuziona muonekano wake, alafu zitarudi kwa Dr. Katole pale. Sasa ni rahisi sana. Zawadi ambayo utakayoipata kama inaweza kuwa consumed, unaweza kuconsume. Sawa sawa? Lakini kama ni ya kuondoka nayo, mimi huwa nafundishaga nasema, huwa tunasema tunatoa zawadi sema ni gift for the loved one. Tafsiri yake ni nini? Gift for the loved one. Hii ni one of the marketing procedure ambayo inakwambia endapo utakutana na mteja, sawa sawa, huyo mteja ukampa promotion ama ukampa zawadi kwa ajili ya kuspread ile the word of a mouth, the net promoter score ama NPS, hiyo zawadi ampatie mtu mwingine anayempenda. Tunaona vizuri? Nafahamu tuna timu zetu, sisi ni viongozi wakubwa sana, lakini tuna watu ambao wanafanya vizuri kwenye timu zetu, hata kwa ongezeko la PV moja kwa mwezi. Sawa sawa, tuwa encourage, tuwape chochote kitu. Uzuri bwana, tuna attack people psychologically. Unapomwattack mtu psychologically, tunasema unamteka kisaikolojia. Hata ukimsifia mtu tu, namna mwili ulivyojengwa ama akili ilivyo, mtu anaamini kwamba kumbe ninayoyafanya mimi yanaonekana, acha niongeze juhudi. Sawa sawa. Kwa hivyo utakachokipata please, hata kama ni kahawa, katafute downline ambaye anafanya vizuri, mpe. Ndio gift for the loved one. Sawa, swali namba 1. Hapo ndio ugumu unapokuja, tunapokasirikiana, mwalimu anapouliza maswali. Yes. Yote hayo tulizungumza tukawa tunashangilia kwa pamoja, lakini kwenye maswali nasema ameanza. Sawa. Tumezungumza sawa sawa, kitu gani cha kipekee ambacho kinaonyesha ubora wa teknolojia mbili ambazo zimetumika. Ya kwanza, kutengeneza bidhaa yetu ya kwanza ya Pure and Broken Ganoderma Spores pamoja na Pure and Broken Ganoderma Spore Oil. Kitu cha msingi ambacho kinafanya bidhaa hizi kuwa bora zaidi kwenye market kuliko bidhaa zingine zozote. Teknolojia tunazijua ni ultra low nano wall breaking technology pamoja na supercritical carbon dioxide extraction technology, si ndivyo? Kitu gani cha upekee cha msingi kabisa ambacho kinafanya pamoja na ughali wa bidhaa hizi, pamoja na ughali wa teknolojia hizi, zinaifanya kuwa ni bidhaa bora sana? Nimezungumza. Sasa atakayejibu hili swali itakuwa, naomba kwanza swali hili sijibiwe na matrainer kwanza. Ili tuweke mizania sawa, si ndio? Yes. Ehe. Mama zangu, dada zangu, kaka zangu, vijana wenzangu. Sawa sawa. Zawadi hizo zinakuja hata kama kwa uchache. Ehe. Tumezungumza hapa teknolojia kuu mbili. Nitazitaja. The ultra low temperature nano wall breaking technology ilitumika kuvunja vunja the fruit body of Ganoderma, tukapata powder ambayo tukapata bidhaa yetu ya kwanza. The supercritical carbon dioxide extraction technology ilitumika kuchakata powder kupata mafuta. Sawa sawa. Sasa kitu gani ambacho tunasema hiki ndicho ambacho kinaifanya bidhaa hizi, japokuwa kuna mateknolojia makubwa yametumika, lakini bidhaa hizi bado zina maintain ule uasilia wake, ni nini? Yes, Peter. Absorption rate, yes, lakini bado. Kahawa mbili na hii moja. Absorption rate. Nitareserve hilo swali, hilo jibu. Kama hakuna mtu atakayetoa majibu nitampa absorption rate. Yes. Lakini baadaye nitatoa majibu sahihi. Naam. Naam, karibu.
Ambayo tunasema umetuambia hapo kwenye hii product yetu mpya kuna teknolojia iliyotumika pale ambayo ni hii tunasema
The soup.
bioactive. Kiwango cha bioactive ndio unaona kinafanya hii iwe tofauti na ile Pure and Broken nyingine.
Sawa, bado lakini. Jibu lingine nitajibu mwenyewe alafu nitaenda kwenye swali lingine. Lakini itabidi nitoe zawadi. Jamani, nimezungumza hapa kwamba teknolojia zote hizi mbili pamoja na ughali wake kwenye market. Jamani, hizi ni top notch technology. Tunaweza kuchakata hizi bidhaa na kuretain uasili wake kwa sababu zinatumia jotoridi dogo sana. Sawa sawa? Ndio zina maintain uasili wake, tofauti na hapo ingekuwa ni mafuta ya kawaida, si ndio? Lakini kwa nini tunasema bioactive compounds zinabakia na uasili wake? Kwa sababu hakuna application of intensive heat. Sawa. Sasa pamoja na hicho ambacho nimekisema, lakini bado jibu la Peter Mwasaka lilikuwa ni jibu bora sana. Kwa sababu gani? Kwa nini niseme? Kwa sababu the ultra low nano wall breaking technology iliweza kuboresha ile absorption rate kutoka asilimia 9 mpaka 99.99. Lakini hii hapa the supercritical iliweza kuboost mara 45 zaidi. Sawa sawa? Kwa hivyo bado ni jibu bora sana. Tumpe zawadi tusimpe? Tumpe? Basi sawa. Kampatie cosmetic bag pamoja na kofia mbili. Subutu. Swali la pili linasema hivi. Tunazo product lineup ambazo zina share the same root ya Ganoderma, si ndio? Tumezitaja kwa mfumo wake. Sawa? Kwa nini Pure and Broken Ganoderma Spore Oil tunasema ni the best of the best when compared to any Ganoderma product lineup? Hii maswali ni magumu ama ndio? Eh? Ni rahisi sana, si ndio? Yes, kwa nini tunasema hii PB oil? Kwa kifupi jamani, naomba nitamke PB oil, eh? Jina lile refu sana. Sawa, tunasema ni best of the best when compared to any Ganoderma product lineup. Ningesema Ganoderma product lineup tunazungumzia Quad Reishi, Reishi Coffee, Yunzhi, hivyo. Sawa sawa. Kwa hiyo tunasema hii ni bora sana. Sasa majibu hapa inaweza kawa mengi, si ndio? Basi at least tujibuni. Naam, madam mwenyewe ina offer 3 times concentrations of bioactive compound compared to any other product. Yes, that's number one. Utapata zawadi mama. Tayari namba moja. Inatosha, tumpatie mtu mwingine. Ehe. Ina offer absorption rate 45 times compared to any other Ganoderma related product. Yes, number two. Number three. Now. So if you want a long lasting of immune effect, you need to go for what? For Pure and Broken Ganoderma Spore Oil. Ehe. Mtanikumbusha waliojibu wote watapata zawadi. Naam. Mwingine? Jamani, kujifunza ni raha, si ndio eh? Yes, we need to share information. Now trainer included in this one, eh? Naweza kujibu pia. Naam, mheshimiwa. Eh. Ndio. Yes. Yes. Naam. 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 Atasema everyone deserve the taste of luxury, si ndio? Yes, hii ndio ambayo inakupa ile confidence ya kwamba mimi hapa ni top notch ama mimi ni the most important persons kwenye society kwa sababu ya kile ambacho ninakitumia. Ehe, kingine? Jamani, ndio tunaiaga hii product. Baada hapo tunaenda kwenye product zingine. Peter, ulishapata zawadi ama ushajibu swali hili? Jibu hili hapa. Yes, kwa sababu uchakataji wake kuna involve A little amount of heat, na hii inasaidia ku preserve zile bioactive compounds. Jamani, ni swala la msingi sana. Mkigundua kwenye product zetu zote, kaangalie kwenye kile kinani cha nyuma kwenye storage, inakwambia store in a shade and what? Tunza, mpaka kutunza kwake, tunza sehemu ina kivuli, kwa sababu haipaswi kukutana na hata miale ya jua, si ndio? Kwa ajili ya kutunza ile viambata vyake vya asili. Kwa tunafunga kipengele hiki cha product yetu kuu zinazotokea wakati wa makuzi ya watoto. Tunapozungumza bidhaa za watoto, tunafahamu kampuni kama kampuni tulikuwa na bidhaa za namna hii, bidhaa za watoto kwa tafsiri, si ndio? Ambazo kiuhalisia zilikuwepo sokoni na zimekuwa zikitumika ama zilikuwa zikitumika kutatua changamoto tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinawakumba watoto, hasa kuwakinga watoto na maradhi tofauti. Lakini bidhaa hizi ziliondoka sokoni na shauku ama uhitaji ulikuwa ni mkubwa sana wa uwepo wa bidhaa za watoto. Sasa kampuni imeleta bidhaa kwa ajili ya watoto na bidhaa bora sana kiuhalisia, hasa kwenda kudili na changamoto zinazotokea wakati wa ukuaji. Tunafahamu hapa kwenye hili mtaniwia radhi, sawa sawa, nitazungumza hapo baadaye. Sawa, wale ambao tulikutana kwenye training mnajua kwa nini nazungumza hili. Lakini panapotokea BF Suma inaleta bidhaa, haileti tu, ni lazima kufanyike tafiti, si ndivyo? Ama ni lazima itumie tafiti tofauti tofauti kuangalia magnitude ya tatizo. Na tafiti ambazo zimefanyika zinaonyesha taarifa zifuatazo kwamba kwa asilimia 95 ya watoto kote duniani wana changamoto ya upungufu wa madini ya calcium. Na wote hapa sisi ni mashahidi kwamba upungufu wa madini ya calcium unaleta changamoto nyingi sana sana sana, nyingi mno, ambazo zinaweza kutokea nyakati za awali za ukuaji wa mtoto, lakini baadaye zinaweza kutokea hasa pale ambapo mtu amekuwa mtu mzima. Lakini asilimia 54.2 ya watoto ama ya watu hawafikiri ile the genic height, ule ukuaji ama kile kimo cha asili cha ukuaji, kwa sababu ya upungufu wa virutubisho ama madini mwilini. Wanasema kwamba ufupi sio asili ya mtu, ufupi ni lishe. Ndio maana alisema mniwie radhi. Mimi mrefu blaza. Mimi ni nywele tu. Sawa? Nilisema hapa, please don't judge me on this. Ni maelezo tu. Kwamba walisema tulishaona memes zinazozunguka kwamba Ben is short, it's not like umerithi. No, no, no. Hii ni malnutrition ama hii ni a thing ama an impact of nutritional issues, ni lishe. Sasa tunafahamu tuna inherit ama tunarithi genes tofauti tofauti, lakini hizi ni research ambazo kama unataka kupingana na utafiti, ingia fanya nini? Fanya utafiti. Naam.
Hii research
Eh? Okay.
ya worldwide.
Ni worldwide.
Swali.
Sasa sample size inaonekana haijachukuliwa Africa, is fine. Kumpreserve mheshimiwa.
Inakuja kwa nini sasa kama hii research inasema 54.2 percentage kwamba watu wanakuwa na lack labda ya nutrition na nini na nini, but iko zaidi huko, sio kwetu.
Okay.
Research ilifanyika huko.
Hii ni worldwide research. Sasa the beauty of research, ngoja nikwambie kidogo. Sawa? Eh? The beauty of research, hauwezi ukawa na sample size ya watu wote duniani. Sawa sawa? Sample size yako inaweza ikawa ni scale ya 0 to 1, 1 to 100 ama 1 to 1000, 1 to 1 million. Sawa sawa? Yaani mtu mmoja kwenye ground ana represent watu milioni 1 kwenye actual, si ndivyo? Kwa hivyo sasa akisema kwamba imefanyika wapi, hii ni worldwide research, lakini sasa sijajua sample size imechukuliwa upande gani. Sawa sawa. Na itakuwa China. Eh. Naam. Naam.
Kimsingi wanaposema genetic inheritance sio hii kama kimo changu na cha kwako, zile dwarfism, zile actually zile ndio tatizo la dwarf. Unajua kuna ile ni abnormal ile.
Tuishie hapo kwenye nukta ya genic height. Sio genetic, is a genic height. Sawa. Lakini asilimia 80 wanapata maradhi ya mifupa ambayo yanatokana na upungufu wa madini ya calcium. Lakini cha hatari zaidi kwamba asilimia 85 ya wazazi hawajui ni changamoto gani ambazo zinawakumba watoto. Hicho ndio cha msingi ama cha kuzingatia, kwa sababu tunakuza, lakini watu ambao tunahudumia wengi ni wenye familia, si ndio? Sasa upungufu wa virutubisho mwilini huwa unaleta changamoto nyingi sana. Na changamoto mojawapo ni ya maradhi ya macho. Sawa? Na tukizungumza maradhi ya macho tunazungumzia changamoto ya kuona mbali, changamoto ya kuona karibu, tunazungumzia ukavu macho, tunazungumzia pressure ya macho pamoja na vinginezo. Sasa utagundua kwamba changamoto hizi zinaathiri karibia watu bilioni 2.2 duniani kote. Utaona ukubwa wa tatizo, si ndivyo? Hasa katika hao watu bilioni 2.2, Tanzania included, Africa's country included, si ndivyo? Kwa hivyo utaangalia majority of our societies wanakumbana na changamoto hizi. Na ingewezekana at least kupata kinga ama kuondosha changamoto hizi kwa takriban watu bilioni 1 kama changamoto hizi zingekuwa zinatiliwa maanani. Sawa? Na maradhi ambayo yana athari kubwa sana ni cataracts, kuna refractive errors, kuna age related macular degenerations, glaucoma, kisukari cha macho, presbyopia ambayo ni kwa kiasi kikubwa sana na athari kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini changamoto nyingine ni anemia, sawa sawa, ambayo vile vile inatokana na upungufu wa virutubisho mwilini na inaathiri makundi makubwa sana ya watu, ikijumuisha watoto ambao wana umri chini ya umri wa miaka 5, wale ambao ni infants na wale ambao wako chini ya umri wa miaka 2, lakini vijana ama watoto wa kike ambao wamefikia kwenye menstruation cycles, wamama ambao wamejifungua, wamama ambao wajawazito pamoja na wanawake ambao wamefikia kwenye ile menopause stage. Wote wanakumbana na hizo changamoto, hasa pale ambapo kukiwa kuna upungufu wa nini? Wa virutubisho. Tutaja kuona hapo mbele, sawa? Sasa ukiangalia populations ambayo iko affected ni kwa kiasi kubwa sana. Estimations ni watu milioni 100, 515. Wote wanapata hizi changamoto. Na maeneo ambayo yanaathirika sana ni Afrika pamoja na kusini mashariki mwa wapi? Mwa Asia. Sawa? Kwa hiyo tupo kwenye cycle ama vicious cycle of disease ambazo zinatokana actually nutritious diseases. Na ndipo ambapo BF Suma ikaamua kuleta product kwa ajili ya kwenda kucater hiyo need. Sawa? Sasa tunazungumzia bidhaa za watoto. Na bidhaa tunazozungumza hapa ni bidhaa tatu. Sawa? Kwa ujumla wake. Sawa? Kwa ujumla wake ni bidhaa tatu na inatengeneza what we call the smart. Kikweli niseme tu mimi sio mtumiaji wa supplement. Supplement nimeanza kutumia nikiwa BF Suma. Ninatumia Reishi, sasa hivi nishakunywa kama box 5. Sawa sawa. Nimehamia kwenye ginseng, lakini pia vile natumia sasa hivi bidhaa za watoto kwa uzuri tu. Ni bidhaa nzuri sana kiuhalisia. Lakini kidonge kimoja kina contain 100 mg of vitamin C, na inakuja na round character design. Kidonge kawaida inakuja na shape ya kidonge. Mwanzo nilisema inakuja na shape hii inayoonekana hapa ya tembo mdogo, lakini unless ile kuwe kuna update, lakini as we speak imekuja na kidonge cha kawaida cha round. Sawa. Inafanya nini? Ni one of the antioxidation, inafanya antioxidation process. Tunafahamu, nimezungumza awali hapa wakati tunafanya bidhaa yetu ya kwanza kwamba miili yetu ama ile body metabolic activities, one of the impact ni generations ya reactive oxygen species ambazo zinakuwa na impact tofauti tofauti. Sasa hii inaenda kushiriki kwenda kupunguza the negative impact of what? Free radicals mwilini, lakini ina enhance immunity, inaboresha kinga, ina prevent and treat anemia. How? Kwa sababu kukipungua vitamini C mwilini, sawa sawa, mwili hautakuwa na uwezo wa kusynthesize, sawa, wa kusynthesize iron. Na ndio the story behind. Vitamin C inaboresha uwezo wa mwili kuweza kufyonza madini ya chuma. Sawa? Na tunajua iron, nani, anemia ni upungufu wa madini ya chuma mwilini, si ndio? Yes. Kwa hivyo ina prevent and somehow to treat anemia. Lakini kingine ina prevent atherosclerosis, ile hali ya moyo kuzungukwa Na mafuta inakuwa na challenge nyingi sana. Sawa? Kila mtu ama ambaye amekumbwa na hizi changamoto kienda pale, mimi mama yangu ana attend clinic kila mwezi kwa sababu ya hii changamoto. Sawa, na kila mtu anakuwa na impact yake. Kuna mtu mwingine anakuwa na maradhi ya pressure ambayo haeleweki, lakini mimi kwa mfano mzazi wangu ana maradhi ya kukohoa kikohozi kisichokuwa na kikomo. Lakini pamoja na kuongezeka acid mwilini ni mojawapo ya changamoto ambazo zinatokana na hii. Kwa hiyo underlying challenges zipo nyingi sana za hii atherosclerosis, lakini ina promote collagen synthesis, na tunajua umuhimu wa collagen hasa hasa katika formation of skin tissues na vinginevyo. Hii ni bidhaa yetu ya pili kwa upande wa watoto. Upungufu wa vitamin C mwilini unapelekea uchovu uliopitiliza, fatigue, inapelekea maumivu ya meno, nywele kuwa kavu, wrinkles kwa maana ya mikunjo kwenye ngozi. Why wrinkles? Kwa sababu ya formation, generation of ROS. Sawa sawa, lakini vile vile dry skin, nosebleed na the vice versa. If you're going to use this product, itakusaidia kuwa na afya nzuri ya kwa maana health nose, you won't experience nosebleed, lakini utaongeza kiasi cha unyevunyevu kwenye ngozi. The state of body vitality itakuwa improved, lakini afya nzuri ya meno, smooth hair. Indications ama matumizi, product name ni vitamin C chewable tablets. Hong Kong ni place of origins, category ni Baby Health. Indications ni watoto ambao ni zaidi ya umri wa miaka 4. Na hapa haya ndiyo matumizi kwa watoto ambao wana umri wa miaka 4 mpaka 13 watatumia kidonge kimoja kwa siku. Kwa watoto ambao wana umri wa miaka 14 mpaka 17 na mama wajawazito watatumia kidonge kimoja mpaka vidonge viwili. Kwa mama anaonyonyesha ni kidonge kimoja mpaka vidonge vitatu, na watu wazima kidonge kimoja mpaka vidonge vitano. Hapo ndio tulipo. Sawa sawa. Gharama yake ni dola 20 na PV 15, kichupa yake ina vidonge 120. Naomba niwashukuru na huu ndio mwisho wa presentation yangu.